Hivi unajua hapo umetawala sana akili yangu? Yaani kiukweli tangia uingie kwenye maisha yangu, naweza nikasema nina furaha sana, nina furaha and umetawala sana akili yangu. Na hii sijui kama ipo kwako, lakini kwangu ipo sana sana tu. Sijui kama unalitambua hilo.
Wewe, embu acha kuniambia hivyo, unanitaka?
Wenzio tushalimendi futa zamani, kwa hiyo kufunguka ukweli kama hivi ni simple tu. Hapo mimi sikufichi, nakwambia tu ukweli kwamba wewe kuja kwenye maisha yangu umepunguza sana stress kwenye akili yangu. Yaani akili yangu naiona nyepesi sana kwa sasa, tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa hiyo lazima nikupongeze sana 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 kwa hilo. Yaani kama ni kuniwezea basi unaniwezea sana.
Inatosha basi na wewe Bikachala, mimi nakuelewa sana.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Lakini Paul, na swali moja kwako, naweza kukuuliza?
Wewe uliza tu Bikachala, una wasiwasi gani? Mimi niko hapa nitakujibu.
Okay, sawa. Hivi ukiachana na mimi una mwanamke mwingine?
Ah, Bikachala, unadhani mimi naweza kuwa na mtu mmoja? Niko nao wengi sana.
Hii inawezekanaje sasa?
Hii inawezekana vizuri tu, ukizingatia wewe upo huko mbali. Sasa unategemea mimi nitaishije?
Utaishije? Kwani mimi naishi vipi?
Ah, we ni mbunye tu bwana, mimi ni mwanaume, siwezi hayo.
Basi shega, mazungumzo yaishie hapa maana naweza nikakasirika bure.
Shega, we kasirika tu. Sasa unatoa mimacho ya nini? Si umesema unakasirika, kasirika sasa.